Happy Sabbath and happy weekend ahead of you, ladies and gentlemen. Nawakaribisha kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kituo cha Kenyan Media. Kile ambacho nawaomba ni muweze kupiga subscription please, ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Nimekuwa nikiwaambia hili kwamba Rigathi Gachagua gonna make President Ruto a one-term president, and I will argue my case for the second time concerning the video I'm going to show you of Rigathi Gachagua today. Gachagua atamtuma William Ruto nyumbani. Sote tunaelewa kwamba wabunge waliweza kujitolea zaidi ya wabunge 280 kumtuma Rigathi Gachagua nyumbani. Mahakama ikaweza kupokea kesi ya kusimamisha impeachment ya Gachagua. Hiyo video tuliweza kuiunda hapa chini, iko hapa tu. Vilevile mahakama iliweza kusimamisha mchakato wa serikali kuweza kuwakamata wandani wa Rigathi Gachagua ambao wameweza kuonekana kama ni mwiba kwake Rais William Ruto. Wandani wa Gachagua ambao walikuwa wanatarajiwa kuweza kukamatwa hii leo, ila mahakama ikaweza kuzuia ni Ngunjiri Wambugu, Mejja Donk pamoja na James Gakuya na advisor mmoja wa Rigathi Gachagua mwenye alikuwa anapaswa kuweza kukamatwa, ila mahakama ikaweza kuwaokoa mwenye anaitwa Pius Munene. Alikuwa anatarajiwa kuweza kukamatwa hii leo baada ya Office of Director of Public Prosecution kuweza kukubali kwamba hawa watu wa karibu wa Rigathi Gachagua wako na makosa, na makosa ambayo wanasema kwamba Rigathi Gachagua is the sponsor and financer of the Gen Z protest. So huwa nashangaa yale maandamano ambayo yaliweza kuandaliwa Kisii, Nairobi, Bomet, Nandi, Nakuru, Mombasa, Turkana. Kwa hivyo ni Gachagua alikuwa anapeana pesa. Kama ni Gachagua, congratulations Mr. Gachagua, because ulikuwa unataka corruption iweze kuisha. Ulikuwa unataka tribalism. Ulikuwa unataka kitu ambacho kinaitwa misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money iweze kuisha. Kama umeamua kusema ni wewe, hongera. Let me repeat this. Gachagua gonna make President Ruto a one-term president. Trust me. Hata servers za kuhack hazitakuwa. Sasa hivi Gen Z wameweza kuchanuka, watakuwa wanachunga kura zao. Hii leo Rigathi Gachagua aliweza kutembea upande wa Kiambu County. Kipindi ambapo aliweza kutembea Kiambu, alienda kukagua mradi wa kahawa. Kipindi ambapo aliweza kumaliza kukagua miradi ya kahawa, akaamua kuwasalimia wananchi wa Kiambu. Kawaambia kwamba mtu asiguse mlima. Kawaambia kwamba haendi mahali. So Rigathi Gachagua is not going anywhere. But let me tell you, it is not going to be easy because Gachagua is going to make President Ruto a one-term president.
Ati wabunge wananiuzia uoga, ati watanifukuza kwa kazi, eh? Wananiuzia uoga, si wananiuzia uoga? Mimi naambia hawa, hii serikali tulipata na shida mingi sana, na ile chama yetu ya UDA iko na president na deputy president, na sisi tulichaguliwa tikiti moja. Mimi hapana, rais alinipatia kazi ni nyinyi, si ndio? Ni nyinyi ama si nyinyi? Sisi tunasema kama hamutaki Rigathi Gachagua, sasa si UDA itakwisha? Itakwisha, haitakwisha? Sasa mimi nauliza wale wanapanga njama pale, rais wetu na kuomba, hii serikali usiharibu. Hii serikali tulipata pamoja. Hii serikali wacha tutembee pamoja.
Wacha tukafanye kazi miaka 3 ile imebaki. Hapo mbele kama uko na maneno ingine unaweza amua. Lakini kwa saa hii mimi nilipewa kura na hii watu ya Kenya. Siko namna hiyo? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua alichaguliwa na Wakenya, alichaguliwa na Wakenya? Si ndio? Si ndio? Tukisema harambee mnasema usiguse mlima. Harambee! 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 Wasiguse mlima, si ndio?
Je, ni jinsi gani hii ambayo Mr. Eagle Ezra unasema kwamba Rigathi Gachagua atamfanya William Ruto kwenda nyumbani come 2027? Hilo ndilo naomba tuweze kuangazia. Kabla hatujaweza kuangazia hilo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription kama wewe ni mgeni, please share content hii kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu, tuendelee kusemezana. Number 1, Gachagua ataweza kumfanya William Ruto kupoteza uchaguzi wa mwaka 2022, yani 27, by making sure that he has taken away all Mount Kenya votes. Katika uchaguzi wa mwaka 2022 watu ambao waliweza kumfanya William Ruto akashinda uchaguzi ni Mlima Kenya. The Mountain ndio waliweza kufanya William Ruto akashinda. Walimpea close to 4 million votes. Mount Kenya wako na 7 million votes, but 4 million out of 7 voted for William Ruto. And William Ruto got 7.1 million. Raila Odinga got 6.9 million. Meaning, if you subtract 7.1 million from, you subtract 4.4 million from 7.1 million, William Ruto anabaki na 3.1. Nyanza, Western, in fact, watu wa karibu, mashabiki wa Raila Odinga, they are not happy the way Raila Odinga joined William Ruto government, rotten government. So let's say at least our 6.9 million wenye waliweza kumpigia Raila Odinga kura, almost 1 million watampigia William Ruto kura. Hawa wengine wata abstain ama wapigie mtu mwingine tofauti, because they are not happy with William Ruto. They are not happy with the broad-based government. So kutokana na hayo, Gachagua akichukua zile kura za Mlima Kenya, William Ruto ataenda nyumbani. Trust me. Trust me, save this video. Wakiendelea kukosana hivi, William Ruto will be the first president of Kenya to rule for only one term. Number two, Gachagua gonna make President Ruto a one-term president by exposing his lies. Unajua Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ni don't care. Let me tell you, Gachagua si mtu ambaye unaweza ukaambia mwenye anaweza akatulia hivi yeye akinyolewa. Juzi tumeweza kumsikia Gachagua akisema hivi, niliweza kuambia viongozi wa serikali kwamba wawaambie wananchi ukweli, badala sasa wa kuweza kuambia wananchi ukweli, wameamua kuning'oa mimi only because nimeweza kuambia wafanyie wananchi kazi, wa listen to the ground. Unanielewa? So Gachagua ni mtu ambaye ameweza kupewa mdomo wa kuzungumza. Gachagua ni mtu ambaye anaweza aka-expose William Ruto's lies completely. Hivi juzi tumekuwa tukimsikia akisema, unajua aje, badala ya kuambia wananchi ahadi nyingi, wacha tu niwafanyie ahadi ile ambayo nitaweza. Meaning anaambia William Ruto zile ahadi zako za uongo mingi mingi punguza. So endapo ataendelea kukosana kuelekea mbele, Gachagua ataendelea kuexpose uongo wa William Ruto. Number 3, Gachagua, if Ruto won't stop the fights from Kenya Kwanza MPs towards Rigathi Gachagua, Gachagua might expose William Ruto's deep secret soon and very soon. Juzi kwenye mahojiano na kituo cha Citizen TV tulimsikia Gachagua akisema hivi, hakuna mswada wa kuondoa ama hakuna mswada wowote ambao unaweza ukafika bungeni bila ya rais kuweza kukubali ule mswada. Kumaanisha Gachagua anasema kwamba mtu ambaye anataka aweze kung'olewa mamlakani ni rais. So endapo ataenda kwenda nyumbani, Gachagua ata expose secret zote za serikali ndiposa aende nyumbani. Hataweza kukubali kwenda yeye nyumbani yeye peke yake. Number 4 na ya mwisho, Gachagua is going to make President Ruto a one term by making sure that Mount Kenya has its own party. Mount Kenya has its own political party. Have seen a new political party for Mount Kenya coming in. Nimewaeleza kwamba makosa ambayo Mlima Kenya waliweza kufanya, waliingia ndani ya serikali ya Bwana Ruto bila ya kuweza kukua na chama chao ambacho kitawafanya waweze kunegotiate. Endapo Gachagua angekuwa na chama chake, hawa wabunge ambao unaona kutoka upande wa Mlima Kenya wanavutana eti kwamba wanataka kumng'oa mamlakani, hawangekuwa wanafanya hivi. But because William Ruto tricked them, wakaweza kuunda chama kimoja, chama ambacho waliweza kusema ni kwamba ni cha taifa. Hawa wabunge watamsaliti kisha wamsikilize William Ruto. But trust me, hii impeachment ambayo imeweza kufeli, ambayo inaendelea kufeli, itafanya Rigathi Gachagua come 2027 aweze kuunda chama chake. Kisha hicho chama kitakuwa na wagombea kutoka upande wa Mlima Kenya, na hawa wagombea wataenda kufanya hawa wabunge ambao wako mamlakani sasa hivi mpaka women reps kuenda nyumbani. Trust me, save this video for future reference. And I'm seeing a possibility of Rigathi Gachagua vying for presidency come 2027. Gachagua gonna make sure that he has vied for the election to make sure that President Ruto loses. What is your take, ladies and gentlemen?